Natembea pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika twatembea. Kwani usiongeze makofi mengi na vigelegele? Ongeza makofi, ongeza makofi. Hebu mguse jirani yako, mwambie jirani. Ukiona hakuelewi, mgeukie mwingine, mwambie jirani, Benson anakusalimia. Kama hakuelewi, mwambie mwingine, mwambie jirani, wiki hii, mwambie wiki hii moto utawaka, moto utawaka. Hebu mguse mwingine, mwambie jirani, hao adui zako waliofikiri kwamba utakufa watashangaa wema wa Bwana, watakufa wao na mimi nitasonga mbele. Kwa nini usimpigie Yesu makofi wewe? Wako wapi wa mama wanaojua kigelegele hapa? Nasema haleluya, haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Hebu simama, simama, ugonge na watu watatu, waambie moto utawaka. Gonga na watu watatu. Hebu gonga na watu watatu. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Gonga na watu watatu. Nyanyua mikono yako, pigia Yesu makofi. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Sema sawa sawa. Hebu naomba ukae, naomba ukae. Mwambie tena jirani yako ma hotpot ya jambo. Haleluya, haleluya. Basi kwa niaba ya viongozi na timu yetu ya huduma ya Injili Vijijini, nichukue nafasi kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema. Mimi kwangu leo ni siku yetu ya pili kuja hapa. Ninakumbuka nilikuja hapa nikala mahotpot ya kutosha. Kwa hiyo kwa niaba ya timu yetu mchungaji, tuchukue nafasi kukushukuru. Lakini pia nilishukuru baraza letu la wazee pamoja na kamati mbalimbali ambazo wao kama baraza na mchungaji na mama mchungaji walipitisha na kuruhusu jambo hili kuwepo. Kwa hiyo nichukue nafasi kwanza kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema na kibali cha kuja Ifumbo Itete. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla pia sijawatambulisha watumishi wenzangu, niseme neno moja kwamba usituache peke yetu. Mwambie jirani yako usiwaache wageni peke yao. Kwa hiyo naomba tushirikiane, na leo hatutakuwa na mkutano wa Injili, tutakuwa na semina kuanzia saa 9. Kwa naomba mualike na jirani yako, moto utawaka hapa saa 9 mpaka saa 12. Kwa kuanzia saa 9, ninaposema saa 9 iwe saa 9 kweli. Mwambie jirani yako iwe saa 9 kweli. Kwa hiyo tunaanza saa 9 mpaka saa 12, afu baadaye saa 2 kamili mpaka saa 4 tutakuwa na kipindi kingine. Kwa naomba tushirikiane, na kesho asubuhi Saa 2 kamili tunaanza semina hapa mpaka saa 5 mchana. Alafu baada ya saa 5 mchana tutakuwa na uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo naomba msituache peke yetu, tunahitaji wenyeji watakaotupeleka kwenye nyumba za watu. Amina. Na hili niliseme mapema kabisa, niende moja kwa moja kwenye baraza la wazee. Tunaomba mtuandalie watu tutakao kwenda nao kwenye nyumba kwa nyumba. Hatutaweza kwenda wenyewe, kwa hiyo lazima tuwe na watu. Kwa hiyo naomba sana kwamba kesho asubuhi kwamba saa 2 kamili njoo uhudhurie semina. Tuna wachungaji, walimu na watumishi mbalimbali watakaofundisha. Kwa hiyo naomba saa 2 mpaka saa 4 ndiyo mpaka saa 5 ni semina, alafu uinjilisti. Na baadaye saa 9 kamili, mwambie jirani yako saa 9 kamili mkutano wa injili unaanza hapo nje. Kwa nini tumefanya leo kwamba tusiwe na mkutano? Kwa sababu jukwaa linatengenezwa. Kwa hiyo naomba uwe na amani. Amina, mwana wa Mungu. Kama una amani mpunga mkono. Amen. Kwa hiyo naomba sana mwalike na jirani yako jioni saa 9 kamili tuna semina huku. Siku nilipokuja hapa nikawaambia kitu cha semina ni kitu cha kukimbilia sana. Kwa hiyo njoo na daftari lako na kalamu na daftari. Na hata kesho asubuhi tuna walimu wazuri, na hata kesho jioni tuna wahubiri wazuri. Kwa hiyo naomba sana tushirikiane pamoja na tutamuona Bwana. Wiki hii ni wiki ya kumuona Bwana. Mwambie jirani yako, jirani, wiki hii ni wiki ya kumuona Bwana. Kwa hiyo naomba sana tushirikiane pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Jambo namba 3, kwa niaba ya timu yetu tuchukue nafasi kumshukuru mchungaji Elena. Naomba usimame mama. Amekuwa baraka sana huyu mama. Makofi mengi tafadhali. Acha kuona wivu, mpigie mama yetu makofi. Acha wivu, mpigie mama yetu makofi. Mbona sijasikia kigelegele cha wamama hapa? Kwa kweli mama amekuwa baraka sana. Mna mtoto mmemlea. Mwambie jirani yako tuna mtoto tumemlea. Kwa hiyo tunampenda, tunamheshimu sana. Asante mama. Tunamheshimu sana, ndio maana timu yetu ikaona vyema tuje tushirikiane pamoja na ninyi. Siku ya kwanza nilipokuja hapa nikasema isingekuwa hivyo ni ngumu sana kuja. Ni Mungu ametuleta, lakini pia Mungu anapitia watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukupongeza sana mama yetu, endelea kutenda mema. Watu wengi wakienda Dar es Salaam huwa wanabadilika. Yeye hajabadilika, ni yule yule Elena wa miaka yote. Haleluya. Kwa hiyo endelea kumwombea. Namba 4, naomba viongozi wa huduma yetu, naomba msimame mahali mlipo. Katibu, amen, punga mkono, makofi mengi kwa ajili yake. Amen. Alafu mratibu wetu yuko wapi? Mratibu wetu wa kongamano yuko wapi? Yuko wapi? Gradi. Bwana Yesu asifiwe. Bado anafanya mambo huko. Bwana Yesu asifiwe. Tuna viongozi wetu wa mikoa, baadhi yao walishafika. Mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, naomba usimame, punga mkono, makofi mengi kwa ajili yake. Makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam, naomba usimame, pigie Yesu makofi. Katibu wetu wa Dar es Salaam, pigie Yesu makofi. Mwambie jirani yako jembe kweli kweli. Unatubariki sana mama yetu, tunakupenda mno. Asante sana.
Mratibu wetu wa mkoa. Amen. Pigie Yesu makofi. Yaani watu wa Ifumbo safari mmepata bahati, moto utawaka mpaka nawaonea wivu. Simama tena Rebeka. Amen. Huyu anaitwa Mwinjilisti Rebeka kwa jina na kwa cheo chake cha kanisani kwake. Pigie Yesu makofi. Amen. Tuna mtunza hazina wa mkoa wa Dar es Salaam. Naomba usimame. Darozi. Okay, anapigisha, anampa ma hotspot mtoto. Tutamuona. Bwana Yesu asifiwe. Watu kutoka Dar es Salaam naomba msimame. Watumishi kutoka Dar es Salaam, makofi mengi. Amen. Naomba mkae. Bwana Yesu asifiwe. Tuna watumishi kutoka Sumbawanga na wengine wako njiani wanakuja. Mchungaji Chomo, pigia Yesu makofi. Mwambie jirani yako safari hii moto utawaka. Tuna watumishi kutoka kule Morogoro. Pigia Yesu makofi. Yaani moto utawaka. Asante mama kwa kutupa heshima. Tunajua majukumu ulio nayo ya kiserikali. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mtumishi kutoka kule Tanga. Tanga. Simama Bwana Joho. Pigia Yesu makofi. Walitakiwa waje watano kutoka kule Tanga. Sijajua kama kwa neema ya Mungu mpaka tunamaliza kongamano watafika. Bwana Yesu asifiwe. Tuna waimbaji katikati yetu. Naomba msimame. Amen. Amen. Naomba tukae. Peter, tunatambua kwamba umetoka Singida. Ni rafiki yetu sana, tunampenda. Amen. Lakini kipekee kabisa, yani kipekee na upendeleo, tuna wachungaji kwenye timu yetu. Naomba wasimame baba zetu wachungaji, mama wachungaji na wachungaji. Amen. Ndiye Yesu makofi. Naomba muendelee kusimama hivi hivyo. Hebu mwambie jirani yako, jirani. Mwambie jirani yako, mwambie jirani. Ukiona wachungaji wanaacha makanisa yao, ujue moto utawaka Ifumbo. Alafu wapigie makofi mengi na vigelegele. Amen. Naomba mkae. Alafu katikati yetu tuna Mwinji, naye ana kanisa lake. Kaacha kanisa lake. Pigie Yesu makofi. Amen. Wahubiri wenzangu hawana shida. Pokea upako wa uhubiri. Kuna mtu tumemwacha. Okay. Tuna mtumishi wa Mungu, mwandishi wetu wa habari anayetuunganisha moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii na kwenye YouTube yetu ya Benson Sikazwe. Kwa hiyo wewe ambaye una ndugu yako ambaye yuko nje ya Ifumbo Itete, unaweza ukamwambia aingie moja kwa moja kwenye YouTube na atatufuatilia hapo. Kwa neema ya Mungu tu, sawa sana maombi utakayoomba, tutakuwa na redio. Mwambie jirani yako tutakuwa na redio. Na tulishazungumza na watu wa Radio Baraka pale Mbeya mjini. Kwa hiyo kama mambo yetu yatakaa vizuri vizuri, kuanzia Jumanne au Jumatano tutakuwa pia live karibia redio mbili. Haleluya. Kwa hiyo omba. Ukiona kumekuwa kimya, tumebaki na YouTube tu, maana yake hujaomba. Umenielewa eh? Kwa hiyo muombaji unaweza ukaelewa kitu gani unataka kufanya. Mwambie jirani yako ombea hela wapate. Mtikise jirani yako mwambie ombea hela wapate. Kwa hiyo kurusha matangazo moja kwa moja ni gharama kubwa. Ni gharama kubwa. Kwa hiyo nakuomba sana kwamba tushikamane na tutamwona Mungu.
Na tangazo langu lingine tu kwamba wenzetu wako njiani wanakuja, na ninamshukuru Mungu, wachungaji waliozaliwa kwenye mitaa, kwenye maeneo haya, walio wengi wametuhakikishia kwamba wanakuja. Kwa hiyo tuendelee kuomba. Tuna watumishi kutoka Mbeya mjini, mpaka ninavyozungumza hivi walishakata tiketi, nafikiri na saa 6:30 wanaanza safari au saa 8. Kuna watumishi kutoka Dar es Salaam wanaanza safari Jumatatu. Kuna watumishi kutoka Tabora, kuna watumishi kutoka Singida, na kuna watumishi kutoka Kigoma, Mwanza, kuna watumishi kutoka Kenya. Kwa hiyo vile unavyoomba ndivyo hao watumishi watafika kwa wakati. Amina, mwana wa Mungu. Naomba tushirikiane, na kwa niaba ya timu yetu mchungaji, nishukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikumbushe tu kitu kimoja, lile ambalo unaweza ukafanya kwa ajili ya kongamano. Unaomba umuone mchungaji na katibu. Katibu nakupenda sana. Unaweza ukaona katibu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amina, mwana wa Mungu. Kukaa na wageni zaidi ya 86 sio kitu kidogo. Amina. Kwa hiyo nitoe wito, hata kama umechangia kitu chochote, kwa niaba ya viongozi wa timu yetu ya Injili ya Kristo Vijijini, nikushukuru sana, lakini endelea kutoa na kutoa na tutamuona Bwana. Amina. Kuna mtumishi nimemsahau kutoka Mbeya, naomba usimame, usije kaniongoza sala ya toba. Haleluya. Mtumishi kutoka Mbeya. Ili nisiongoze sala ya toba, mpigie tena makofi. Amen. Yeye ni rafiki yangu, hawezi kukasirika. Kwa mara ya kwanza nimemuona live. Tulikuwa tunaongea tu kwa njia ya simu na mitandao yetu ya kijamii. Leo tumemwona live, ni jembe kweli kweli. Amen. Kuna mtumishi wa Mungu nimemsahau. Kuna mtumishi nimemsahau. Okay. Asante sana. Watu wawili hawa, naomba msogee kabisa. Ninyi watu wawili ni muhimu sana. Hebu msogee huko kabisa. Hawa ni marafiki zangu, hawezi wakakasirika. Mchungaji, nimalize kabisa mimi, ili nikikaa nikae moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Wamependeza wajapendeza? Sasa mbona unaonea wivu? Kwani usiwapigie makofi sasa? Amen. Ni marafiki zangu. Yaani marafiki zangu wamekuwa baraka sana. Tunakaa mitaa mimoja, tunakula mboga za pamoja. Tukienda sokoni wanaponunua na mimi nanunua huko. Sasa wana mchungaji Renadi na mchungaji nani na Jonathan na mama wa Mwakusa na hawa tuko mitaa pamoja. Kwa hiyo nawapenda sana marafiki zangu, karibuni sana Ifumbo. Naomba tutumike. Wao wana kazi maalum ya kukaa kwenye vyombo. Ukiona vyombo havijakaa vizuri vizuri, waimbaji nyimbo zao zinakatika katika, manake hiyo shida ni ya wao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiache kuwaombea. Nimeeleweka eh? Mungu awabariki sana watumishi. Katibu, kuna kitu nimesahau? Katibu, kuna mtu nimemsahau. Naomba useme neno moja. Njoo useme neno moja. Kwa sababu tukimaliza hapa ndio tumemaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Awali ya yote tunaleta shukrani nyingi sana kwa ukarimu wenu. Tumefika na tunaamini kwamba tutakuwa pamoja. Amina. Tunategemea sana ushirikiano wenu. Bila ninyi hatutaweza kufanya lolote. Mungu awabariki sana, tuko pamoja, tunawapenda sana. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki sana. Tukutane saa 9 hiyo na kesho. Mungu awabariki sana.